Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Happy New Week. Happy New Week. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeona watoto wetu walifunga salama. Wako hapa tu nyumbani kwa hii wiki moja, alafu juma lijalo wanarudi shuleni. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nilikwambia kwamba tunasimama na watoto wetu kabisa na walimu wetu na sekta ya elimu, kwa sababu tunapomkimbilia Mwenyezi Mungu hatuwezi tukapoteza, na Mungu yuko pamoja nasi na yuko karibu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametufunza that every Monday tunaleta tu wiki mbele zake Mwenyezi Mungu, tunapamba wiki yetu kwa neno la Bwana, tunaamuru wiki yetu na Mungu anatenda mema. Na tumeona kama wanaligi haya mambo yakifanyika na Mungu akitubeba vizuri. Huwezi ukajua ni kitu gani ambacho declaration hizi, unajua, huwezi ukajua ni kitu gani ambacho kinafanyika wakati ambapo we decree and declare. Wakati ambapo unatuma neno angani, hauwezi ukajua ni kitu gani kimefanyika, lakini kitu kimefanyika. Huwezi ukajua ni mambo yapi ambayo Mwenyezi Mungu amekukinga akakulinda nayo, lakini kwa sababu ulituma neno angani, anga inakubali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kwa hivyo tunakubaliana katika jina la Yesu Kristo aliye hai Mwenyezi Mungu ya kwamba wiki hii tumebarikiwa, ya kwamba wiki hii tu zaidi ya washindi, ya kwamba wiki hii Jehova utatuandalia meza mbele ya watesi wetu na vikombe vyetu vitafurika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Vikombe vyetu Bwana vinafurika. Tunanena a divine overflow. Wiki hii tunanena a divine overflow. Wewe ambaye labda umelemewa na madeni, Mwenyezi Mungu afanye muujiza, akupatie a divine overflow, akupatie kazi ya kufanya, akupatie idea, afanye muujiza wa kifedha, ukamalizane na madeni ya watu, maana kuna a divine overflow. Hautahepa na madeni ya watu kwa sababu madeni yanafaa kulipwa. Kwa hivyo Mungu akutengenezee njia uweze kuwa na divine overflow, ukalipe madeni ya watu. Wewe ambaye ni mfanyi biashara, receive a divine overflow katika biashara yako. Wewe ambaye umekuwa ukitafuta hata na kazi, I decree a divine overflow katika familia zetu na watoto wetu. I decree a divine overflow katika makampuni mbalimbali ambayo yameajiri watu wengi. Ninanena a divine overflow katika taifa la Kenya, katika kila county. I declare a divine overflow. Na mahali popote ulipo, ninakunenea a divine overflow katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu Mwenyezi Mungu hufanya vikombe vyetu vijae na vifurike, na kikombe chako kinapofurika hauwezi ukakosa, hauwezi ukaingia katika umasikini. Kama ni afya, kikombe chako cha afya kikafurike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunabariki Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, na kila siku we declare divine overflow katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea, uwe na wakati mzuri kabisa, na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, na Mungu atutende mema, na tuwe na wiki ya baraka na ya ushindi na ya overflow in Jesus name. Amen.